Ya sisi wawakilishi na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha sio kuepusha au kupunguza vifo vya wanawake na watoto, ila ni kuhakikisha swala hilo linapotea kabisa, linakwisha, kwa maana ya kuwasaidia wanawake na watoto. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa swala la kuepusha vifo hivyo sio kuandaa tu vitanda, ila ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira rafiki ya mama anayejifungua pamoja na mkunga. Kwa maana hiyo kunahitajika vitanda ambavyo vitakuwa na instrument kwa ajili ya kuepusha masuala hayo. Ni lini sasa serikali itapeleka vitanda ambavyo vitakuwa rafiki kwa wauguzi pamoja na wanawake wanaoweza kujifungua? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri wa Afya alivyokuja Sumbawanga mjini katika maadhimisho ya siku ya wanawake aliahidi kuleta magari mawili ambayo yataendana na mazingira yaliyopo katika mkoa wa Rukwa, ambayo yataweza kuwasaidia wanawake kutoka kwenye mazingira walionayo, kuna umbali mrefu kufika kwenye hospitali ya rufaa. Ni lini sasa ahadi hiyo itatekelezwa?
Ameuliza kuhusiana na swala la vitanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii awamu ya tano katika mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 269 na bajeti hii imeongezeka kutoka bilioni 31 katika mwaka 2015-16. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna uhaba wa fedha. Tatizo lililopo ni kwamba hospitali zetu za rufaa za mikoa, vituo vyetu vya afya pamoja na hospitali za wilaya hazijaagiza vitanda hivi. Kwa hiyo niendelee kumwomba Mheshimiwa mbunge awasiliane na hospitali yake ambapo pana upungufu wa vitanda ili hospitali hiyo husika kwa kutumia fedha ambazo serikali inazitoa waweze kuagiza vitanda hivyo. Vitanda vipo katika bohari yetu ya madawa ya MSD. Swali lake la pili ameuliza ni lini magari ambayo Mheshimiwa Waziri alitoa ahadi ya kuweza kuyapata. Sasa hivi serikali kupitia Wizara ya Afya imeagiza magari na atakapopatikana ahadi hiyo itatekelezwa.